Ni hatua ya tatu, mzee wangu. Hatua ya nne kubwa sana, na ndiyo iliyotakiwa kuwa hatua ya kwanza, kwa kuwa hii ni hatua ya kudumu na wanandoa wengi wameiacha hatua hii. Mzee wangu, kuna hatua wanandoa wameacha, na kadiria hata wewe umeiacha hatua hiyo, na wengi wameacha, na ndo hatua kubwa na muhimu. Ni tabia njema ya wanandoa kuiombea amani ndoa yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwepo utamaduni, mke au mume awe anamwambia Mungu, ya Rab, hii ndoa umenipa wewe, huyu mke Mungu umeniruzuku wewe, huyu sikumuumba mimi, huyu mkorofi, hanipendi, hanisikilizi, hanijali, hanihurumii, hanisaidii, na kuomba Mungu nisaidie. Mimi simuwezi, wewe unamuweza. Mwenyezi Mungu, huyu mume mimi simuwezi kwa sasa, lakini wewe unamuweza, unaweza kumdhibiti. Na kuomba nidhibitie mume wangu, nirudishe hebu kwenye moyo wake huyu mtu, nirejeshe kwenye moyo wake kama nilivyoishi kwenye moyo wake mwanzo wakati ananioa, nirudishe Mola wangu. Na mume afanye hayo hayo, amwambie Mungu, Mungu, huyu mke sasa anageuka, hanisikilizi, nisaidie. Watu wa zamani, watu wema, kuna wakati walikuwa mpaka wanatoa sadaka, anatoa sadaka kabisa, Mwenyezi Mungu nakusudia sadaka hii nitilie amani nyumbani kwangu. Kuna watu wakifunga saumu za sunna, saumu hasa, lengo lake aombe dua kuiombea amani ndoa yake. Ni mambo mema, sasa hayapo tena. Wanandoa wengi kwa sasa wametegemea kutuliza ndoa zao, wengine wametegemea pesa. Anajua ndoa itatulia kwa pesa. Waislamu nisikilizeni bwana, hakuna pesa inayomudu kununua mapenzi ya mtu. Mapenzi ya hakika ya moyoni kwa mtu hayana gharama yake. Unachoweza kununua ni kudanganywa, kuektiwa, kupretendi, hiyo utanunua. Lakini mapenzi ya dhati ya mtu huna pesa ya kuyanunua, gharama yake haipo, akupe mwenyewe tu. Unanielewa hivyo? Sasa usione baba watu hawa, sijui kama we umo, lakini nawahofia na we pia, hata we uombi dua kwa bibi yangu nyumbani. Huombi kabisa, umekaa tu. Sasa wametegemea watu pesa, wengine wametegemea ukali. Kuna wanamume kama amefungua gym nyumbani, gym na punch bag ni mkewe. Lile gym la nyumbani punch bag ni mke. Akirudi tu anavua, anabaki na singlendi, anaanza kukarabati mambo pale ndani. Mmoja alimpiga mkewe akamvunja meno akampasua. Mimi nikamuuliza, bwana, mbona unampiga mkeo namna hii? Ananiambia, shekhe, mimi nilikuwa namkarabati tu. Alikuwa anamkarabati. Namuuliza, unamkarabati ulimuumba? La. Wengine wametegemea pesa, wametegemea elimu. La. Anayeweza kutuliza ndoa yako nyumbani ikatulia kwa uhakika kabisa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni muhimu mara kwa mara, mzee, usimame usiku. Sisi Waislamu tunasimama usiku ana. Simama usiku, mwambie Mungu, pamoja na yote ninayokuomba, nitulizie ndoa yangu. Na Mungu atatuliza ndoa yako.